إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول أبو جعفر الطحاوي رحمه الله تعالى: فمن رام علم ما حضر عنه علمه ولم يقنع بالتسليم فهمه، حجبه مرامه عن خالص التوحيد وصافي المعرفة وصحيح الإيمان، فيتذبذب بين الكفر والإيمان والتصديق والتكذيب والإقرار والإنكار، موسوسا تائها شاكا، لا مؤمنا مصدقا ولا جاحدا مكذبا. ولا يصح الإيمان بالرؤيا لأهل دار السلام لمن اعتبرها منهم بوهم أو تأولها بفهم. Tuendelea na silsila ya durus zetu za aqidatu tahawiya kwenye masala yanayofungamana na ru'yatul mu'minun lirabbihim yawm al-qiyama, ru'yatul mu'minina lirabbihim yawm al-qiyama fil janna, waumini kumuona Mola wao siku ya kiyama peponi, ambayo hiyo ni miongoni mwa aqida za ahlus sunna wal jamaa. Kwa munasab ya kwamba kama tulivyosikia katika vyombo vya habari ya kwamba masala ya kafyu yani yameregeshwa nyuma, badala ya saa 5 imekuwa saa 4, na kwa maslah yetu sisi, na kuna baadhi ya ikhwa kidogo yani ya kwamba waka upande wa kuvuka Likoni, insha Allah kuanzia leo darsa tutakwenda mpaka saa 1 na dakika 40 ili tumalize, tuwape fursa wenzetu hawa waondoke mapema wapate kuvuka ili wafike majumbani mapema, kwa sababu saa nyingine twajua masala ya feri ya kwamba yana matatizo, ama sio bwana? Kwa hivyo tutasoma mpaka saa 1 na dakika 40, halafu insha Allah tutafunga. Wale ambao watakuwa labda hawendi mbali watakaa mpaka swali salatu al-isha hapa, halafu ende zao, lakini wale ambao wanaokaa mbali waweza kuondoka wakenda zao insha Allah. Na vile vile yani tuna furaha ya kwamba leo tuko na ndugu yetu Alakh Muhammad Musallam ambao miaka ya nyuma tulikuwa naye, na akiweko hapa alikuwa tuko naye katika darasa, na vile vile kwa munasaba wa kuja kwake huu hapa ni moja katika sababu ni baada ya kuondokewa na mzazi wake ambaye alikuwa ni moja katika mashekhe zetu wa Ahlus Sunna, Sheikh Ahmad Muhammad Musallam rahimahullahu ta'ala. Na kwa niaba ya Group ya Masjid Mazrui hapa, yani twatoa mkono wa ta'zia baada ya leo kuwa naye sisi hapa, yani ya kwamba Allah awape subra yeye na ndugu zake wote, na Allah subhanahu wa ta'ala shekhe wetu amweke mahali pema na ajalie yale mema aliyoyafanya, yani yawe katika mizani ya hasanati yake inshallah, yamfaa huko aliko. Naam, twaingia moja kwa moja katika matni ya aqida. Asema Abu Ja'far at-Tahawi rahimahullahu ta'ala, faman rama ilma ma hudhira anhu ilmuhu. Faman rama, asema Sa'ad bin Nasir ash-Shatri hafidhahu Allah ta'ala katika sharh yake Aqidatu at-Tahawiyya, ay anna man qasada ilma ma ukhfiya anhu min ilmi al-ghaib ولم يقنع بالتسليم yani fahamuhu. Asema ya kwamba man rama ay man qasada, yule ambaye atakayekusudia yani ilma ma hudhira anhu ilmuhu, yani kufuata yoyote ambaye atakayekusudia kutaka kujua ma hudhira anhu ilmuhu, kile ambacho Allah alichokifita katika ilmu ya ghaib asikieke wazi, yeye mwenyewe akajua hikma ya kwamba asitwambie, akakificha. Yule ambaye atakayekusudia kutaka kukijua chochote ambacho Allah subhanahu wa ta'ala alichokifita katika ilmu ya ghaib, walam yaqna, na asikinai, bitaslimi fahamuhu, kwa kusallim amri ufahamu wake. Faman rama, yoyote ambaye atakayetaka kukusudia ilma ma hudhira anhu ilmuhu, kutaka kukusudia kitu chochote ambacho Allah alichokifita katika ilmu alghaib, ya kwamba asikieleze kwa hikma yake, yeye akawa alazima kukijua. Walam yaqna bitaslim, na akawa si mwenye kukinai kwa kusallim amri fahamuhu, katika ufahamu wake, basi hajabahu maramuhu, kitamzuia yeye maramuhu, yale malengo yake ambayo alikuwa yataka, an khalisi tauhid, ya kuifahamu na kuijua tauhidi ambayo ni khalis. Sababu ya kwamba yeye ana lazima kutaka kujua jambo la ghaibu ambalo Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe alilolificha, na akataka waja wake au waumini wasallim amri, lakini yeye akawa hataki, akawa alazima kutaka kujua, basi matokeo yake hajabahu maramuhu, yani yatamzuia yeye yale malengo ambayo alikuwa ataka aliyoko nayo ya kula, akawa alazima kujua ghaibu, an khalis tauhid, kuifahamu tauhid khalis wasafi almarifa, na yani kujua ambako ni kwa uhakika, wa sahih aliman, na vile vile usahih wa iman. Kwa hivyo ya kwamba yoyote ambaye atakayekuwa ana lazima kujua jambo ambalo Allah hakulisema au jambo katika mambo ya ghaib, asikinaike kusallim amri kwa lile ambalo Allah analitaka tusallim amri kwa nalo, basi ya kwamba hajabahu hadha alqasd, itamzuia yeye yani lengo lake hili ambalo baya, waja'alahu la yasta'iddu lilakhirah, na kumfanya yeye asiwe ni mwenye kujiandaa kwa ajili ya kesho akhira. Asema Abu al-Sheikh Al-Allama Al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala, asema katika sharh, man lam yu'min bima hajaba anhu ilmahu, man lam yu'min, yoyote ambaye hatoamini, bima hajaba anhu ilmahu, jambo ambalo lililomfitikia yeye ilmu yake, akawa hajui yeye, lakini akawa bado hataki kuamini. Mithlu ilmi alkayfiyya, mfano wa ilmu ya kaifia. Sifat katika aqida ya Ahlus Sunna twazithibitisha kwa mujibu wa lugha ya Kiarabu, lakini kaifia twamwatia nani? Sasa mtu akawa ataka alazima ajue sifatul yad, kaifia yake ni ipi, sifatul ain, Kaifia yake ni ipi? Sifatu nuzul, kaifia yake ni ipi? Ambapo kaifia hii ajuae ni nani? Sisi tunalotakiwa tuamini ile sifa, kaifia iko atumuate Allah. Kwa hivyo falwajibu alaina, wajibu kwetu sisi al-imanu biha, kuamini yani ya kwamba sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, waraddiha, na kuirudisha, ay raddu ilmiha ila Allah, kurudisha ilmu yake kwa Allah. Bas, yani ya kwamba tusende ndani tukawa tuna lazima tujue kaifia iko vipi, kaifia iko vipi, kwa sababu ya kwamba kuna watu ambao ni mushabbiha, wanakubali sifa za Allah lakini wakazifananisha, wakataka kujua sisi, yani ya kwamba ni jambo ambalo takataza kwa aqida ya Ahlus Sunna. Na ndiyo akasema Abu Jaafar at-Tahawi, faman rama ilma ma hudhira anhu ilmuhu, yoyote ambaye atakayetaka na kukusudia kujua jambo ambalo Allah alilolificha kwa hikma yake asilieleze likajulikana, walam yaqna bitaslim, na asikinai, yani kwa kusallim amri, kama mfano wa kaifia akamwatia Allah, yani akawa yeye hawezi kukinai akasema kaifia namwatia Allah, basi hajabahu maramuhu, lengo lake lile ambalo alokuwa analolitaka, hajabahu, litamzuia iwe ni sababu an khalisi tauhid, ya kuifahamu tauhidi kisawasawa, kwa sababu hataki. Na sisi tuambia kaifiyatu sifat, kaifia, namna ya sifa zote zilivyo, twamwatia nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi nuthbitu almaani, twathibitisha zile maana peke yake kwa mujibu wa lugha ya Kiarabu. Kaifia twamwatia nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio Sheikh Fauzani akasema falwajibu alaina, wajibu kwetu sisi al-imanu biha, yani kuamini ile yani namna Mwenyezi Mungu alivyotaja sifa zake, waraddiha, na kurudisha kaifia ila Allah azza wa jalla, kwa Allah. Tuamini na kuthibitisha sifa zote na kaifia twamwatia nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Fa amma alladhina amanu, Sheikh ametoa aya, amma wale ambao walioamini, fayalamuna annahu alhaqqu min rabbihim, wanaamini ya kwamba hii ni haki kutoka kwa Mola wao, lolote waliloambiwa wanaamini. Wa amma alladhina kafaru, amma wale ambao walokufuru, fayaquluna madha arada Allahu bihadha mathala, husema Allah ankusudia nini kwa mfano huu, ankusudia nini? Lakini waumini ya kwamba wao chochote kinachoteremshwa kilichoambiwa hikma wakiamini, na kile ambacho hawakuambiwa hikma yake wanamwatia Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa qala azza wa jalla, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, huwa alladhi anzala alayka alkitab, yeye ndio alikuteremshia kitabu hichi cha Qur'an. Minhu ayatun muhkamat, ndani yake kuna aya ambazo zilizo wazi. Hunna ummul kitab, aya hizo ndiyo msingi wa Qur'ani hii. Wa ukharu mutashabihatun, na nyingine zikawa zina utata. Fa amma alladhina fi qulubihim zayghun, wale ambao ndani ya nyoyo zao kuna upotofu, fayattabi'una ma tashabaha minhu, wao siku zote hufuata zile aya ambazo mutashabi, ambazo zataka ufafanuzi, imma kwa ahlul ilmi kuzieleza, ibtighaa alfitna, kwa kutaka fitna, wabtighaa ta'wili, na kutaka kuzigeuza namna atakavyo wao. Wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah, hakuna anayejua maana yake halisi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hajaba Allahu ilmahu, jambo ambalo Allah ameliziba ilmu yake, anil khalqi, na viumbe wakawa uhakika wa ilmu ule haujui. Fala tut'ib nafsak, usiipe tabu nafsi yako kutaka kujua kwa nini, ilikuwaje, kaifia. Wewe ushaambiwa ya kwamba Allah yuwashuka, Allah yuwakasirika, amini ya kwamba sifa unaambiwa Allah yuwakasirika, amini sifa hii anayo. Maadamu hatukuelezwa kaifia, wewe usianze kunini kufikiria na kuwaza kaifia hii iko vipi, itakuwa ni makosa na kinyume na aqida ya ahli sunna. Naam. Thumma qal, kisha Allah akasema, warasikhuna fil ilm, wale ambao walovama katika ilmu, ambao maulama, yaquluna, wanasema amanna bihi, tumeamini sisi Qur'an, kullun min indi rabbina, yote yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yusallimun wa yastaslimun, yusallimun wa yastaslimun, wanakubali na wanasallim amri, wanasallim amri. Wala yamna'uhum, wala haiwazuilii wao, adamu maarifati maanahu, kutofahamu maana yake, min alimani bihi, katika kumwamini, wataslimu lahu, na kusallim amri kwake yeye. Si kwamba wao kwa sababu hawajui maana yake na hikma yake au kaifia, yani wakawa hili litawafanya wao wasimuamini Allah wasallim amri. La, wao ni waumini, lile ambalo lolote wanaloambiwa katika Qur'an walikubali. Au anna almaana, au ya kwamba hakika ya maana, annahum yarudduna almutashabih min kitabillahi ila almuhkam minhu liyufassiru, au kwamba wao wanazirudisha zile aya ambazo mutashabih zataka kufafanuliwa, ila almuhkam, katika aya ambazo ziko wazi. Wa ulama ya kwamba wao zile aya ambazo ni mutashabih wanazikwenda na kuzieka na kusawazisha na aya ambazo ni muhkam, liufassiruhu, wapate kuifasiri, wayattadhihu maanahu, na maana yake iko wazi. Wayaqulun, na kusema, nani hawa? Arrasikhuna fil ilm kullun min indi rabbina, yote hayo yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo yeyote yule ambaye yeye atakayekuwa iwafuatilia na kutaka kujua jambo ambalo Allah hakulieleza na kuliweka wazi, asisallim amri na kukinai kwa ufahamu ambao Allah aliueleza, basi hapo ataingia mahali pabaya. Na ndipo ukaone ya kwamba mapote Jahamia, Muattila, Mu'tazila na mapote yote ambao wako katika matata kupinga sifatullahi subhanahu wa ta'ala, waliingia katika mahali pabaya, ya kwamba wengine wakasema haimkiniki, itakuwaje Allah ati kweli awe na sifa ya mkono, kwa kwamba yeye amesema ya kwamba ana sifa ya mkono, kweli atakuwa ana mkono na binadamu ana mkono, wewe watakia nini? Sasa wewe ikiwa utakuwa waingia katika kutaka kujua uhakika jambo ambalo Allah hakulieleza, utakwenda pabaya. Wewe unaambiwa sallim amri, sallim amri, amini ya kwamba sifa hii iko na kaifia iwajua nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, wa sahih al-iman, na usahih wa iman. Fayatadhabdhabu, mtu namna hivi yatadhabdhabu, akawa yuwatapatapa, yuko kati na kati, baina al-kufri wal-iman wal-iyadhu billah, yani fayabqa mutadhabdiban, akawa yeye atakuwa yuko kati na kati, yuwatapatapa, mutaraddidan, enda mbele, kahali almunafiqin, kama hali ya wanafiq. Allah aliposema katika suratu Nisa, mudhabdhabina baina dhalik, watapatapa baina al-imani wa baina al-kufri, la ila haulai wala ila haulai. Kwa hivyo yule ambaye atakwenda kinyume na aqida kama hii au na jambo kama hili, hali yake itakuwa ni hivi: fayatadhabdhabu, atakuwa yuwatapatapa, yuwatata, baina al-kufri wal-iman, kati ya ukafiri na iman, watasdiq, na kuamini, watakdhib, na kukadhibisha, waliqrar, na kukubali, walinkari, na kupinga. Atakuwa yeye hana msimamo. Kwa hivyo ataka watu wawe na tahadhari, na ndio kaona ya kwamba mushabbiha Mushabbiha walikubali sifa, lakini kitu kilichowapotosha nini? Zile sifa walizifanya nini? Walizifananisha. Kwa nini? Wataka kujua kaifia, sio? Na hawa wengine muattila walopinga ni kwamba itakuwaje wakatumia akili ya kwamba sifa hizi ziwe sawa na sifa za nani? Za mwanadamu. Wakakataa. Ahlu sunna wakasimama katikati baina ya muattila walopinga na baina ya nani? Ya mushabbiha. Wakawapinga muattila wakuambia sifa ziko, na wakawapinga mushabbiha wakawaambia kwamba hatuzifananishi, ya kwamba sisi tufanya nini? Wakaja pote la mwisho ambalo tulilisoma karibuni tukalieleza, kina nani? Ha? Nani? La, nani katika masala ya sifat ambao ni hatari kubwa, mtu aghafla aweza akapomoka? Nani? Mufawidha. Mufawidha, tumezungumza masala ya nani? Ya mufawidha. Mufawidha kwamba yeye aseme ya kwamba la, ajua mwenyewe Allah kama huo mkono anao au hana, ajua mwenyewe. Hii ni makosa aqida ya Ahlus Sunna. Ahlus Sunna lazima aithibitisha sifa na kubali sifa hii iko. Kwa nini? Inkuja katika Qur'an na kwa mujibu wa lugha ya Kiarabu, yadun ni mkono, ama sio? Ainu ni njito, ama sio? Sasa kuna tafsiri nyingine ya aya au hadith au kauli ya sahaba? Hakuna. Kwa hivyo lazima tuthibitishe, tusiseme ya kwamba la, ajua mwenyewe mkono anao, au nisiseme ya kwamba mkono anao kweli, kwa sababu anseme ya kwamba sifa ya mkono inthibiti katika Qur'an, katika hadith, lakini kaifia twamwatia nani? Na ndio mkasema sana kuna tofauti baina ya mufawidha ambao wao waseme ya kwamba ajua mwenyewe. Hapana, hatusemi hivyo sisi. Sisi twasema sifa iko, lakini zaidi aijua nani kaifia? Allah subhanahu wa ta'ala. Naam. Asema Sheikh Abdul Salih Al-Fawzan katika sharh hii ya Aqidatu At-Tahawiyya, waman lam yusallim lillah, yule ambaye hatosallim amri kwa Allah. Leo angalia Ash'ari, Masufi watutia aibu kila siku, wasema hawa mawahabi, wasema Mungu ana mkono, Mungu yuwashuka, haya yaingia akilini. Subhanallah. Angalia toma, alafu tukua hadithi na kisa cha urongo ya kwamba Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah alipokuwa Dimashq alisema Allah yuwashuka kama ninavyoshuka mimi katika mimbar. Mutasikia na waliyadhu billah, kisa makdhuba ala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, ni kisa ambacho cha urongo asingiziwa nacho nani? Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah hakusema maneno haya. Sisi twathibitisha sifa, ama kaifia twasema nini? Twamwatia, kwa sababu wakati mwingine muattila aweza akakwambia wewe sema Mungu ana mkono na asema laisa kamithlihi shay'un, akakutia katika utata, utamjibu vipi? Anao mkono, lakini hatusemi mkono wake uko wapi, uko vipi, ni kama wa binadamu la, hatusemi. Nuthbitu ala ma yaliqu bijalalihi, yani twaithibitisha kama inavyomwelea yeye basi, hatujamfananisha wala hatujaingia walam yakun lahu kufuwan ahad walaysa kamithlihi shay'un. Utakuwa tayari wewe usamjibu, au tuambie ya kwamba mkono tafsiri yake, kuna tafsiri ya kwamba mkono kwa maana ya neema, ina tafsiri ya, kuna tafsiri ya mkono kwa maana ya kudra. Tuambieni, maanake wao wasema kwamba mkono una maana nini? Kudra, kwa kwamba wapinga. Naam, aseme ya kwamba waman lam yusallim lillah, yule ambaye hatojisalimisha kwa Allah, wala ila rasul, wala kwa mtume, asitumie akili akasallim. Hatutumii akili jamaa katika dini, akili tuweka kando, hasa katika masala ya aqida. Watu wengi wanapotoka kwa kwamba masala ya aqida wakatanguliza nini? Akili. Ndio wakaja hawa yani aqlaniyun, wakaja hawa watu ahlul kalam Ambao wao katika masala ya aqida wanatanguliza akili na adilla nusus wakaziweka nyuma. Kwa hivyo waman lam yusallim lillah, yule ambaye hatojisalimisha kwa Allah, wala ila rasul, wala kwa mtume, fa innahu yahjubu, yani huzibwa na huwekewa pazia, an ma'rifati llah, ya kumjua Allah kihakika, wa ma'rifati lhaq, na kuijua haq. Yoyote yule ambaye hatakuwa ni mwenye kusalim amri kwa Allah, kusalim amri kwa mtume, huyu Allah atamwekea nini? Kizuizi cha kumjua Allah na kumtambua na kuijua haq. Fayakunu fi matahatin, atakuwa katika upotevu na kudangana, wa dhalalatin, na upotofu, atakuwa hajijui. Na ndio hapa shekhe akasema fayatadhabdhabu. Abu Jaafar at-Tahawi asema mtu kama huyu huku ataka kujinasibisha kwa Allah na mtume wake, huku ataka kufuata fikra yake, atakuwa yeye yuko katika upotofu na siku zote atakuwa katika kutaataa, hajui kwenye ukafiri, baina ya ukafiri na imani na baina ya tasdiq, na mwishowe mara nyingi huingia katika dhalal na upotofu. Wa hadhihi halu almunafiqin. Sheikh yasema na hii ndiyo hali ya wanafiq, alladhina yatadhabdhabun, ambao siku zote wataataa na kutapatapa. Taratan maa almuslimin, wakati mwingine ukawaona wako na Waislamu, wa taratan maa almunafiqin, na wakati mwingine wako na wanafiq. Wa taratan yusaddiqun, wakati mwingine wanaamini, wa taratan yukadhibun. Kama tulivyozungumza hapa katika masala ya ru'ya na madhahib na mapote, sio tumezungumza kwamba Mu'tazila wapinga, wasema haiwezekani Allah kuonekana. Ikisemekana ya kwamba Allah ataonekana, itakuwa yeye yuko katika jiha maalum, jiha maalum. Maulama wa Ahlus Sunna akasema la, ikiwa Allah kuwa katika upande maalum itakuwa makosa, lakini tukikusudia ya kwamba Allah kwamba yuko juu sawa, kwa sababu adilla zaonesha Allah yuko wapi? Fi samaa, yuko juu. Ash'ari wakasema la. Ash'ari walisema nini? Kuonekana kwa Allah,
Ataonekana min ghairi jiha.
Ataonekana lakini bighairi jiha, ataonekana pasi na kuwa manake kuonekana upande fulani ambao haingia akilini. Ahlus Sunna wanaamini na kuitakidi Allah ataonekana min jihati al-ulu, kutoka jiha upande wa gawi wa juu, kwa adilla ambazo yani tulizozitaja. Asema Allah, kullama adaa lahum mashaw fihi wa idha adlama alayhim qamu. Kullama adaa lahum, kila wanapowekwa katika mwangaza mashaw fihi, wenda. Wa idha adlama alayhim qamu, kinapowafinika wao giza usimama, hawana msimamo. Amma ahlul iman, amma waumini, fama arafu qalu bihi, waumini siku zote ahlus sunna, ma arafu qalu bihi, wanachokijua qalu bihi, hukisema. Wama lam ya'rifu, na ambacho sikokijua, wakalu ilmahu ila Allah, ilmu yake humwakilisha nani? Allah, wakairudisha kwa Allah. Wala yukallifuna anfusahum, asema Sheikh Al-Fauzan, wala hawaikalifishi nafsi yao shay'an, kwa chochote, la yaarifunahu, wasichokijua, ambacho hawakijua ilmu yake hakikudhihiri kwa adilla, wakiregesha kwa nani? Na ndio katika kaifiyatu sifat na jamiu sifat, kwa sababu haya masala yanayofungamana na nini? Na ru'ya. Tutamuona vipi? Kaifiyatu ru'ya yaliqu bijalalihi, tunaambiwa tutamuona, twaithibitisha kwamba tutafanya nini? Kaifia tumwatia nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hawa ambao wote waliosema ya kwamba haiwezekani, itakuwa Allah itakuwa yani ya kwamba lazima awe katika sehemu fulani au upande fulani, yote haya hawakusema isipokuwa kwa sababu ya kutanguliza nini?
Akili juu ya nini? Ya nini? Ya adilla. Adilla dalili wanziacha, wakatumia akili yao, wakataka kujua kaifia, wakapinga na kila kitu. Naam. Au yaquluna ala Allahi ma la ya'lamun, au wakawa wanasema juu ya Allah asiyolijua. Falqawlu ala Allahi bighairi ilmin, falqawlu ala Allahi bighairi ilmin, kusema chochote juu ya Allah au jambo linalofungamana na Allah pasi na ilmu, huwa adilu shirk, ni sawa sawa na shirk, bal huwa a'zamu min ash-shirk, bali shekhe yasema hilo mkubwa kuliko shirk. Qala ta'ala, Allah akasema katika suratul A'raf, amwambia mtume wake, qul innama harrama rabbi alfawahish, sema hakika Mola wangu ameniharamishia uchafu, ma dhahara minha, ulodhihiri, wama batan, na wasiri, walithma, na dhambi, walbaghya bighairi alhaq, na kufanya uadui na dhulma pasi na haq, wa an tushriku billah, na kumshirikisha Allah, ma lam yunazzil bihi sultanan, bila dalili. Halafu wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, na kusema lolote ambalo linalofungamana na Allah subhanahu wa ta'ala musilolijua, bighairi ilm, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Afadhali unyamaze kuliko kusema ukaona ya kwamba wewe watengeneza kumbe waharibu. Wa an taqulu ala Allah, na mkawa nyinyi mwasema kuhusu Allah ma la ta'lamun, musichokijua. Hata ndiyo tabu ambayo leo ulioingia katika mujtamaa wa nini, wa Kiislamu. Kila mmoja yeye atakuwa shekhe, kila mmoja yeye atakuzungumza. Yeye utamwona mtu ya kwamba yeye subhanallah aeka darasa, hana kitabu cha aqida wala hana kitabu cha tauhid. Yeye kazi yake nini? Atoa karatasi kwenye internet, atoa karatasi kwenye internet, akija Amerika, akija sijui kitu gani, akija kiuchumi. Jamani, aqida iko wapi? Hawa watu bado hawajaijua aqida yao. Lau wamuuliza Allah iko wapi, atasema nini? Hawawezi kujua wala hawawezi kujibu. Bali hata ule mwenye makaratasi ambaye atakuwa ankaa pale mbele akawasomesha, ati awasomesha wenzake, wallahi hajui aina Allah, muulize, hajui. Sasa wewe wafundisha mambo ya Amerika, ma adraka Amerika, aqida watu hawaijui, swala yao hawaijui, ibada yao hawaijui. Ndiyo tabu ya kwamba ndani ya miji yetu hii, yani watu, mtu akishapewa kibla na kuingia kuswalisha, basi yeye atakuwa shekhe popote penye jambo, penye hadhara, aweza akasimama akazungumza mambo ambayo yasokuwa na maana na msingi, kwa kwamba yeye wajua kwamba yeye ampewa kibla, kwamba yeye ampewa kitabu, aambiwa na wewe badi hasimama hapa ukhutubu siku ya Ijumaa. Kitabu kile kikimwanguka ukamwambia basi sasa leo kitabu kilete, ha khutubu, utaona namna gani ile khutba ya Kiarabu tu. Lau apokonywa kile kitabu aambiwa ha khutubu leo, utaona balaa. Na ndio ukaona nasema hivi, na Allah ajua shahidi nia zetu. Hatusemi la fakhr, hatusemi ya kwamba nuzaki anfusana, ya kwamba watu washindwa kusomesha ndani ya misikiti, watu hawajaswali, watu hawajaswali, hawajui akida yao, hawajui ibada yao. Watu wametukua majukumu ya dini na kuingia vibilani, hawawezi kuufundisha ule umma ambao unaoswali nyuma yao. Hawa watakuwa mas'uli mbele ya Allah. Hawaufundishi ule umma ambao unaoswali miaka 10, miaka 20, mtu ni imamu hajasomesha hata kitabu. Kwa nini? Akishaswali enda zake, angojea miraji aje asome vitabu vyao hivi, angojea nisfu Shaabani, angojea hili, lakini kusomesha hawezi, kwa sababu hana kufu ya kusomesha. Hawezi kuambia wenzake wale maamuma wake qala Allahu qala Rasul, ni kuambia nini? Nyuradi tu na kutilia nguvu, yani mambo ambayo ya kibidaa.
Kwa kwamba wawe na sapota. Haya, wakuwe na sapota, lakini wewe utakwenda kuulizwa mbele ya Allah. Wewe ulikuwa ni imamu, maratibu wako ngaa uliweka ngaa kuwafundisha swala, kuwafundisha akida yao. Naam. Faja'ala alqawla ala Allah bighairi ilm. Allah subhanahu wa ta'ala ja'ala alqawl ala Allah bighairi ilm, akafanya kule mtu kusema lolote juu ya Allah pasi na ilmu, fauka shirki billah, jambo hili akaliweka juu ya shirk, akaliweka juu ya nini? Ya shirk, kwa sababu wa an tushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultana, alafu akamalizia wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, mimma yadullu, jambo ambalo lenye kuonyesha ala khuturati alqawl, khatari ya kusema jambo ala Allahi, kwa ajili ya Allah, bighairi ilmin, pasina ilmu. Na ndio maulama wakiuliza fatwa walikuwa wakisema nini? Allahu a'lam. Wakiuliza fatwa wasema nini? Allahu a'lam. Leo watu wapoteza watu, mtu ambiwa yani ya kwamba kuna swala mtu akifiliwa na mamake ile siku alozikwa baina al-maghrib wal isha, yani ya kwamba mtu afaa kuswali. Asallala Muhammad. Naam. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Alqawlu ala Allahi bighairi ilm, Sheikh yasema hafidhahu Allah, Allah ameiweka juu ya shirk, ni kwamba jambo ambalo hatari watu wasiseme jambo. Na hii ndiyo tabu kwa kuta watu kina tablighi, huja mtu akasimama fadhailul a'mal, haya ndio maradhi mengine, akawa asoma hadithi visa dhaifu, visa potofu. Na Mtume asema man qala ma lam aqul falyatabawwa maq'adahu minan nar, mwenye kusema jambo ambalo sikusema basi ajiandae makazi yake na moto. Naam, yani utakuta mtu atukua kitabu Fazailul A'mal akwambia balighu anni walau aya, soma, hajui anachokisoma ni cha sawa si cha sawa. Wengine Allah awaongoze ya kwamba kutukua mabarobaro wakafanya kama maana da'wa yao ni asiri ya Darun Nadwa, wakakaa majumbani, yani ya kwamba watu kwa kitabu cha kizungu, makala ya katika internet, wakazungumza mambo ya siasa. Hakuna kusomeshana dini, hakuna kusomeshana aqida, hakuna kusomeshana swala. Jamaa, umma wenda wapi? Na ndio kaona haya masala ambayo tuyasoma, hebu ulizeni kule nje haya masala ya aqida yanayofungamana na asmaullahi wa sifat, aqida ya ahlus sunna wal jamaa. Wangapi katika Waislamu ambao ajua? Ye Muislamu ukimwambia aqida hii ya Kimu'tazila atakwambia Mu'tazila nani? Aqida hii ya Kijahamia hajui aqida. Na yeye Muislamu, na ikifika wakati wa kuzungumza jambo la dini hajali, mdomo mrefu, ghafla ashazungumza, ashatoa fatwa. Leo tuwaona wengine kwenye magazeti, wengine kwenye mitandao, mtu azungumza waliyadhu billah kwa jina la Uislamu, bismi lislam, wallahi aya ya Qur'ani hawezi kusoma, aibu. Na mitandao aswalisha Qur'ani hajui kuisoma, aya akiitamka aitamka makosa, na yeye amvaa joho la Kiislamu ya kwamba yeye azungumza bismi lislam. Twenda wapi? Na ndio katika dalili za kiyama, inna Allaha la yaqbidhu alilma intiza'an yantazi'uhu min alibad walakin yaqbidhu alilma biqabdi alulama hatta idha lam yabqa aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhal fasu'ilu faaftau bighairi ilmin fadhallu wa adallu. Hii ndio tatizo kubwa ambalo lililoko katika mujtamaa wetu leo. Mtu hawezi kutoka akawa yeye ni mwalimu au accountant, akenda akatengeza gari, injini inaharibika, ataipeleka wapi? Mbona haitengenezi na gari yake? Hajui. Lakini likija la dini, accountant atakazungumza juu ya dini, engineer azungumza juu ya dini, doctor azungumza juu ya dini, tena hukumu za kisheria, seremala azungumza juu ya dini, mjengaji azungumza juu. Kila mtu anayefanya hii dini kama chakula, waliyadhu billah. La, dini ina watu wake, na ndio kaona leo kunapokuja fatwa, maulama kauli zao zaekwa nyuma, maulama kauli zao zaekwa nyuma, adilla, kuangalia dalili za kidini watu hawataki kabisa, wakwambia hatutaki bwana. Leo ni dalili gani?
Hatutaki bwana, tutafanya. Una dalili gani wewe? Hii ni fatwa ya maulama, wewe una dalili gani? Tunaona katika masala ya korona hapa, yani ya kwamba watu badala ya kufuata mambo kidalili na kiusawa kibasira, twende upofu. Mbona watu wa fulani, watu washafanya, watu wafanya, sijui mkutano wa BBI, sijui manake kule, yani laita, mbona watu wafanya? Sasa kama watu wafanya, ndiyo kipimo, angalieni, ndiyo kipimo cha Muislamu kufanya. Au mbona fulani washaanza kufanya, sisi kwa nini bado? Ndiyo kipimo cha dalili. Jamani, tieni akilini. Tena jambo la aibu kama talibul ilm anayehudhuria katika majalisul ilmi kama haya atoe kauli kama hii, bado hujakuwa na basira na bado hujakuwa na intibah. Talibu ilm hafanyi haraka panapotokea nazila, hafanyi haraka akenda na mkumbo. Siku zote anasema musendeni na mkumbo, tulia kwanza, tulia, angalia kadhia. Ikiwa huwezi kuihukumu, tafuta aliyokuzidi ilmu, tafuta mwanachuoni ahukumu, lakini usende kimkumbo bwana, ikawa ni hamasa. La, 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 wallahi tumkwenda kimakosa. Masala ya COVID haya tumekwenda kimakosa kwa kwenda kimkumbo, si ahlus sunna na wala awamu. Tumekwenda kimakosa. Mtu mwenyewe hajijui yeye mwenyewe taabani, yeye akija aona watu waswali, aswali peke yake, enda zake, mimi si swali. Subhanallah, hii swala si sahihi. Wewe jahil murakkab. Naam, imekuwa ni tabu. Msipapatike katika kukimbilia jambo na panapotokea jambo. Hebu kaeni talabatul ilm, yani ya kwamba tulieni mwanzo, msifanye haraka, kuweni na tumanini, tafuteni ulama ambao ni wa ahlus sunna wa kisawasawa, waulizeni, angalieni adilla. Lakini tumekwenda katika mkumbo ambao ni mbaya, na mwisho ndio tuingia katika ukhawarij, tuingia katika usufi, tuingia katika balaa. Nafikiri kama nilivyosema jamani, ya kwamba kuanzia sasa darsa kidogo tutafupisha kulingana ya kwamba masala ya corona, hawa wenzetu ya kafyu, hawa wenzetu wapate fursa ya kwenda mapema inshallah majumbani, yani ya kwamba wasipate tabu na masala ya feri na mengineo. Nafikiri mpaka hapa tutakoma jamani leo. Inshallah kesho tutaendelea na masala yetu ya aqida at-tahawiyya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.